Ni nyinyi mmepotea, inatakiwa muamini Yesu kupitia neno lenu, kama mimi nilivyomwamini Yesu kupitia Korani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mimi sihitaji kupigiwa kengele. Rafiki yangu kashika tama, njoo kwa Yesu.
Basi mwalimu ameweza kubakisha dakika 2. Nilikuwa nimempea dakika 5 lakini ameweza kutumia dakika 2. Basi nitasimamisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 2. Je, umejibiwa au bado? Kama hujajibiwa nitamsimamisha mwalimu kwa dakika 2 tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika huu ni msiba ugongao moyo.
Halo.
Msiba kabisa.
Msiba mkubwa.
Ndugu yetu hakunijibu chochote. Wacha nimfahamishe sasa raha na uondo sasa. 19 ametoa Isaya, si ndio? 60. 19 23 Isaya. Pata uondo huo.
19 19
Nani watakaokuwa baraka katika dunia hii, dunia mzima, ambao watakuwa ni wenye kuamini Yesu kwa neno lao ni nani? Soma msomaji.
23. Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru.
Mpaka katika siku hiyo ambayo ni siku ya mwisho kutakuwa na njia kuu itokayo Misri mpaka Ashuru. Ashuru ni hapa Ethiopia, si mbali. We, Ashuru ni Ethiopia, Syria, yote ni moja. Usinifundishe kitu ambaye sielewi. Yote ilikuwa inatawaliwa na mtawala mmoja. Kutakuwa kuna njia kuu inatoka Ethiopia hiyo, Syria mpaka Misri. Endelea.
Mwashuru atafika Misri
Mwashur atafika Misri
na Misri atafika Ashuru,
na Mumisri atafika Ashur.
na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru.
Na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru. Takbir. Wamisri na Waashuru wanaabudu pamoja, lugha moja. Swali si mwingine anaongea Kikale, mwingine anaongea Kikuyu, mwingine Kikamba, mtaelewana saa ngapi? Endelea.
Katika siku hiyo Israeli watatu
Katika siku hiyo atakuwa, yaani siku hiyo ikifika, Israeli hatakuwa namba 1 wala namba 2 tena, 3, namba 3. Endelea.
pamoja na Misri na Ashuru watakuwa baraka, baraka dunia.
Watakuwa nini? Katika nini? Si ndio tulikuwa takbir, si ndio tulikuwa tunatafuta?
Allahu.
Tulikuwa tunatafuta hiyo. Kwa hivyo kijana wanajaribu, maskini, unajua historia. Aendelea. Time yangu imeisha ama?
Anasema sekunde ikifika wanakukata, wanasema kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, Misri, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu
Haya, nimalizia haya. Asemaje? Wabarikiwe watu wangu nani? Kazi ya nani? Kwa hivyo Ashuru ni kazi ya mikono ya nani?
Muda wako umeisha.
ya Mungu
Na Misri ni mtu wa nani?
Muda wako umeisha.
wa baraka.
Ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo jamani wa Kristo, kanzu. Na kuna mwingine amesilimu hapa.
Basi muda wako umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mazuri au sio mazuri? Tuendelee. Basi mwalimu, simama kwa dakika 2. Anasema bado hajatibiwa.
Mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi simlaumu kijana, namlaumu Abubakari. Abubakari ndio anapaswa kubeba lawama, na wala msilalamike kuwa tunawaelemea kwa sababu mnampandisha mtu. Afadhali wewe Abubakari kuliko huyu, ndio kabisa. Sasa anasema hajajibiwa, anakuja kusema Ashuru na Misri wataongea lugha moja. Hivi hiyo inafanana vipi na swali ambalo wameweka? Swali ameuliza Yesu anasema watakaoniamini kwa neno lao. Je, hao kina nani? Nimetoka katika Isaya 67 ambao hao ni wana wa Ishmaeli, Nebayoth, Kedari, Abel na wengineo watamuamini Yesu kupitia neno lao. Na mimi nikasema nilikuwa mmoja wa hao, nikamwamini Yesu kupitia neno lao na nikapanda madhabahuni kwa kibali cha nani? Cha Bwana. Ndio majibu ya msingi. Sasa huyu amekuja, alichokifanya haelewi, lakini kama haelewi mimi nitamuelewesha. Msomaji.
Naam, nipo.
Wewe msomaji, 1:17 Yohana, Ufunuo
Ufunuo 1
17.
inasema 1:17.
Naam.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Naam. Sawa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na
Naam. Usiogope. Wa kwanza, twende. Naam. Nilikuwa nimekufa.
tazama, ni hai hata milele na milele
Naam. Ndio. Basi kumbe Yesu yu hai milele na nini?
na milele.
Na milele. Qur'ani 35:22. Ndio maana elewi huyu anayemfuata sio. Soma
35.
5:22 haraka. 35:22 Qur'ani.
Uliza swali.
Niulize swali eh?
Dakika 3 uweze kuuliza swali.
Aya, sasa dakika tatu hizo natumia dakika moja kusoma hii, dakika mbili nauliza swali. Isome hiyo.
Wala hawawi sawa walio hai na wafu,
Naam. Hawawi sawa walio hai na nini?
Na wafu,
Kumbe hawawi sawa walio hai na nini?
Na wafu.
Yesu yu hai, sawa eh?
Ndio.
Muhammad amefanya nini?
Amekufa.
Sasa unapomfuata mtu aliyekufa na akili zako zinakufa kufa tu. Ndio maana unachoambiwa huelewi, unachoelekezwa huelekezeki, kumbe unamfuata marehemu. ABUBAKAR usimlete tena wiki jana. Swali. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Muhammad mpaka sasa hivi yupo kaburini. Wafuasi wake, swali ya mtume yeye hajafika, mtafika nyie. Njooni kwa Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali. Swali, Ufunuo ile ile kijana kaichenga naulizia swali. Ufunuo 7:9-13. Soma.
Inasema 7:9-13.
Naam.
Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Naam. Umeanza ya 9.
13.
9:10.
Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
Naam. Baada ya makabila 12 kuingia mbinguni, Yohana akaona mkutano mkubwa ambao kuna mtu aweze kuhesabu. Twende.
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na cha mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
Taifa, kabila, naam, ndio, ndio, sawa, naam. Wakisemaje? Naam. Amesema mavazi meupe, soma kanzu mliovaa. Akasema wavaa kanzu, itaelezwa huko mbele makanzu meupe ni nini. Twende.
Inaendelea kusema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, amina.
Naam. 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 Ndio. Tupe habari. Naam.
Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Endelea msomaji.
Amina.
Twende.
Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi?
Akaniambia, ni kina nani? Na wametoka wapi?
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Naam. Naam. Tupe habari.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Naam. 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 Twende.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku.
Basi natosha. Baada ya mataifa 12 kuingia, inaonekana kuna kundi kubwa, kila lugha, jamaa, taifa wamekusanyika mbele kiti cha enzi. Swali, hao jamaa waliokusanyika hapo ni kina nani? Nao wametoka wapi? Naomba majibu.
Asante mwalimu. Basi umma mmeweza kusikia swali na ndugu zetu Waislamu natumai mmeweza kusikia swali. Simama kwa dakika 5 uweze kumjibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwanza leo mimi nimesema wacha vijana wafanye kazi kidogo, mimi mzee nitulie, kwa maana nimeona walimu kumbe hawana hoja. Jambo la kwanza huyo kwamba sisi Waislamu tunamfuata Muhammad aliyekufa, yeye anamfuata Yesu ambaye kwamba ako hai. Je, msomaji wangu, Yesu alipaa yuko wapi?
Na yuko mbinguni,
Muhammad alikufa akafanywaje?
akazikwa kwa kaburi, atazikwa.
Yohana akifa atafanywaje? Atamfuata nani huko?
Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kumbe ni mfuasi wa nani? Waislamu takbir.
Allah
Kama angelikuwa mfuasi wa Yesu angepaa wapi?
mbinguni.
Takbir Waislamu.
Allahu akbar.
Jambo lingine, Wakristo wanafurahi, Wakristo wananielewa.
Wanakuelewa ndio manake
Sasa jamani, huyu ni mfuasi wa Muhammadi ama ni mfuasi wa Yesu? Zakaria 14:9. Wewe hujanifahamu, ndio kwa maana natamani mimi nikikaa chini nataka niamke.
huyu anasikiza tu.
Sasa naamka, teremka.
Zakaria 14:9 inasema,
9 ndio inasemaje?
naye
Toka kamera. Naye kamera, naye Bwana inateremka.
Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Naye Bwana ndio. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Siku hiyo ndiyo. Siku hiyo Bwana Mungu atakuwa mmoja na jina lake moja.
na jina lake moja. Nchi yote itageuzwa kama Araba.
Jamani, nchi yote kuwa ala, kumbe dunia mzima itageuzwa kuwa na Araba ni wapi?
Araba. Arabuni.
Takbir.
Allahu Akbar.
Anacheka huyo.
Anakuelewa.
Siku hiyo Mungu atakuwa mmoja na jina lake ngapi?
Moja.
Hao wanamuita Mungu ana jina mingi, Wakikuyu wanamuita Ngai, Wajaluo wanamuita Nyasaye, wengine wanamuita sijui nani, lakini siku hiyo atakuwa jina ngapi?
Moja.
Mkalenjin atamuita Allah, nani atamuita Allah, Mkikuyu atamuita Allah, Mwarabu atamuita Allah.
Mluya atamwita Allah.
Jina ngapi?
Moja.
Akauliza swali. Kwanza kabisa mimi nimemshangaa, ndio nafurahi. Mimi nikija nafurahi tu. Usipate shida.
Anakuelewa sana.
Baba, Ufunuo 7 ameanza 7:4 sijui ngapi hapo.
Naam. Alianza 7:9.
7:9, hebu anza 4. Anza 4 hapo tumalize, tuteremke taratibu tu.
Mosmos 7 tunaanza 4.
Ndio.
Inasema,
Jamani, nyinyi wote wafuasi wa Muhammad, nyinyi wote hapa mkifa mnazikwa hapa, mnampata Muhammad anakuwa jirani yenu huko.
ndio ukweli huo.
Teremka.
Inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila wa Israeli, watu 144,000.
Ndio.
Wa kabila ya Yuda 1200,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusufu na kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Wakabila. Ndio. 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 Maliza. Ala, maliza.
Baada ya hayo
Sasa kumbe wana wa Israeli, kwa maana Yesu alitumwa kwao, wametiwa nini?
ishafungwa muhuri.
Wametiwa muhuri.
Naam.
Sasa hao wengine ambao kwamba watakuwa pale wana muhuri, teremka.
Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe meupe.
Ndio. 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 Maliza. Wamevika mavazi gani? Akajua hayo mavazi, amesema hayo mavazi ni mavazi gani?
Akasema hiyo kanzu, lakini hapana, si kanzu.
Kumbe wanaovaa mavazi meupe kina nani?
Waislamu
Ala, kumbe hao ni kina nani?
hao ni Waislamu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, mimi nimemshangaa. Je, Yesu anasema nini? Atapata. Mimi nimemshangaa sana ndugu yangu, lakini kwa maana kidogo ni mwanafunzi au ni mwalimu kidogo anabobea. 19:27 hadi 28. Mathayo.
Mathayo 19:27. 19 nimempata, 27 Mathayo.
Inasemaje? Hao umeuliza hao ni kina nani? Nimekwambia hao ni mataifa. Maandiko yameshaelezea mataifa wanaovaa kanzu nyeupe. Jamani, wanajua ni Waislamu. Wewe siku unapiga suti na tai unajinyonga.
Tena nyeusi kama ya mazishi.
Maliza.
Inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndio. Ndio. Maliza.
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Katika nini? Katika nini? Ndiyo. Nani? Ndiyo. Mkifanyaje? Ya nini? Makabila 12 ya nini?
Ya Israeli.
Na Yesu alitumwa wapi? Alitumwa Kenya ama Tanzania? 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akasemaje? Mimi Yesu sikutumwa ila wa nyumba. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wakristo Bwana yenu asifiwe. Mbona sisikii sauti jamani?
Muda wako umeisha Abubakar.
Najua lazima iishe haraka haraka yangu. Yangu lazima iishe haraka.
Muda wako umeisha. Basi mwalimu wa Kikristo, simama kwa dakika 2 useme kama umejibiwa au bado hujajibiwa. Kama hujajibiwa, Muislamu ataweza kusimama tena kwa dakika 2 aweze kuweka mambo sawa.
Huwezi onekana mpaka kwa redio juu ya jua. Jua ilikuwa ina reflect. Sasa lazima ni
Haya, mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilidhani Abubakar atakataa Muhammad hajafa, hayupo kaburini, lakini nikakubali yupo kaburini, lakini akachomeka. Na sisi tutakwenda huko. Sawa, sisi tutakwenda huko. Tunalala katika Ukristo. Mtu anapokufa analala, hajui chochote. Kwenu kuna nini? Kuna malungu 70 ya chuma. Kwa hiyo Muhammad na nyie kaburini wote malungu ya chuma, njooni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kijana amekuja, nimeuliza swali, Bani Israeli wamekwisha ingia, ikaonekana kuna watu ambao wametoka katika lugha mbalimbali, mataifa mbalimbali, wapo mbinguni. Nikauliza, je, hao ni akina nani? Kijana akasema hao ni Waislamu kwa sababu wamevaa mavazi meupe. Jama, sikupandikizii maneno, nasema ambalo umesema. Sasa Sheikh anasema ndio barabara. Sasa hao waliovaa mavazi meupe kama ni Waislamu, mavazi yao meupe yamefanywa nini? Na Waislamu wanayafanya hayo. Ufunuo hiyo 7:14. Msomaji tusomee 7:14.
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Sawa.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao
Naam. Naam. Nao yale meupe wameyafua mavazi yao,
na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
naam, ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Sasa wewe Abubakari umejitengenezea mazingira magumu. Sasa dakika mbili utakapokuja hapa utuambie, je, nyinyi kanzu zenu hizo nyeupe mnazifanya safi kwa damu ya mwana kondoo, na kondoo huyo nani? Wewe hujatafutia matatizo. Kibibilia mavazi ni matendo. Kwa hiyo nashukuru matendo mabaya tunayafua maupe kwa damu ya Yesu.
Muda wako umeisha. Muda wako umeisha.
Sasa asante. Sasa haja atuambie, je, Waislamu mavazi meupe wanayafua kwa damu ya kondoo, na kondoo mwenyewe ni nani? Asante.
Sawa, muda wako umeisha. Mwalimu wa Kiislamu, simama kwa dakika 2 uweze kuweka mambo sawa.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe kashakubali ya kwamba nimemjibu nini?
Swali lake.
Swali. Asante sana.
Yes.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Sasa jamani, ukiwa wewe ni mtu wa mataifa ukamfuata Yesu na aliyekuwa Yesu ametumwa kwa Israeli, Yesu anasemaje?
Na hapo
Alisema yeye amelala kwa Yesu. Maliza. Ndiyo.
waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanyaje? Waislamu takbir. Kumbe waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Kumbe Yohana alipoacha Uislamu akaenda katika Ukristo amefanyaje?
Ame lost.
Wewe tulia, wacha kuoshaosha mkono ndugu yangu, muda bado.
Tunasema atakunyolewa tena, tulia.
Yaani siku nyingine ukiniona utakuwa unaniheshimu. Yaani jamani, msiba kabisa. Alafu mimi namshangaa ndugu yangu anasema ya kwamba Hayo mavazi meupe yameoshwa na nini?
Na damu.
Hebu chukua vazi lako, nguo nyeupe, weka ndani ya damu uone kama itang'ara hata siku moja.
Si wazimu huo?
Yesu anasema Baba, Yesu umepata haya?
Naam. Bado sijaijua.
Hebu angalia Mithali 12:38. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Yesu anasema nanyi mmekwisha kuwa safi kwa lile neno ambalo kwamba nimewambia. Acha muda dakika mbili nakuja kumpa aya nikirudi. Yesu anasema ili ukiwa msafi unakuwa msafi kwa lile neno ambalo kwamba aliwaambia Bwana Yesu. Kwa hivyo jambo la kwanza, Yesu ametumwa kwa Waisraeli, Yesu hakutumwa Kenya, na amesema wazi ya kwamba ametumwa Israeli. Salamu alaykum warahmatullahi.
Muda wako umeisha.
Ndio naga. Ndio naga.
Tumia dakika 2 uweze kupiga dua.
Oh, nipige dua.
Yaani kuaga na kupiga dua vyote vinaandamana.
Haya, asante sana, ubarikiwe. Natumai mjadala wa leo kidogo unakomea hapo kulingana na mazingira. Natumai watu wa mji huu wanaitwa Ohuruma, sio? Wamepata mafanikio au wamepata manufaa tangu tulipoanza muhadhara huu mpaka leo, watu wanazidi kujua ukweli, na sasa hivi Wakristo watakuja kwa Muhammad, kwa maana amejua Muhammad ndio kweli na njia ambayo kwamba ametuma kwa watu wote. Yesu ametuma kwa Israeli peke yao. Dada anacheka tu, anafurahi. Na mmoja tayari kashakuja katika Uislamu, alikuwa hapa ameingia katika Uislamu. Basi nashukuru, acha nitie dua. Inshallah, unajua mimi natia dua, lazima niweze kutia dua. Inshallah, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu. Arrahmanir rahim, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, yule Mungu ambaye kwamba anamiliki siku ya malipo. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe tu Mungu ndio tunayekuabudu na wewe Mwenyezi Mungu tunahitaji msaada kutoka kwako. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Ewe Mola, twakuomba kwa kuwa wewe ndio muweza wa kila jambo, twakuomba tupe amani katika nchi yetu ya Kenya, tulinde na muovu shetani katika nchi yetu, na pia vile vile rais wetu na makamu wake, magavana na maseneta na viongozi mbalimbali wa serikali ya Mwenyezi Mungu tunaomba wape hifadhi yako, na pia vile vile askari wetu wanaolinda, wanajeshi wetu wanaolinda mipaka yetu, pia vile vile wape hifadhi, wape nguvu, na pia vile vile maaskari wetu wanaofanya patrol nyakati za usiku ili kutupatia usingizi mnono kabisa, basi pia vile vile Mwenyezi Mungu awape nguvu na wape hikma.
Amin. Amin. Amin.
Mwisho kabisa naomba pia kwa wale kina dada ambao kwamba hawajapata waume, wapate waume wa heri, na pia vile vile wale vijana ambao kwamba hawajaoa, basi Mwenyezi Mungu awajalie kama ni mali wapate kuoa, na pia vile vile wale ambao kwamba wameoa mke mmoja, basi Mwenyezi Mungu aongeze na mke wa pili, na wale wenye wake wawili, na Mwenyezi Mungu aongeze na mke wa tatu, na wale wenye wake watatu, Mwenyezi Mungu aongeze na wake wanne.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Amin. Sallallahu Muhammad wa alihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kukaa na mke mmoja ni udhaifu, mnaongeza wake wengine.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Watu msiende, bado tunaendelea, mkutano bado unaendelea.
يا حبيب الله محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله.